Mwenye maziwa makubwa anakuwa mvivu sana. Hawezi mapenzi. Kwanza mwenye maziwa madogo ndo yuko vizuri, yuko sharp. Alafu pia anavutia. Ukimwangalia ni mzuri, sio bonge kama wewe hivi.
Ndio, hafai. Maziwa madogo ndo wenyewe yale.
Ya kuchoma choma unayoyapenda wewe.
Haya yanachoma choma. Safi kabisa.
Yakishafika kifuani, akisha kuchoma choma nini?
Zee.
Na mwenye maziwa madogo madogo.
Kwa nini awe mwanamke mwenye maziwa madogo na kati mwanamke mwenye maziwa makubwa yupo?
Na sitaki tu sasa maziwa makubwa. Nataka viziwa vidogo, ziwa saa 6 ndo mpango wa mjini.
Mwenye maziwa makubwa akishaanza kuwa na mtoto mmoja au wawili, maziwa yake yanashuka.
Naitwa Laiza, mambo vipi mtazamaji wa Nia TV? Mambo vipi?
Da, fresh fresh.
Na kuona uko poa.
Mimi niko fresh kabisa.
Hivi mwanamke mwenye maziwa madogo na mwanamke ambaye ana maziwa makubwa ni yupi anakuvutia uwe naye katika mahusiano?
Mimi kwa mimi napendelea mwenye maziwa madogo.
Unaweza ukaniambia ni sababu ipi inakufanya umpende mwanamke mwenye maziwa madogo?
Sababu ya kwanza ipo katika akishaanza kutumika, inamaanisha kwamba akishaanza kujifungua, mwenye maziwa madogo maziwa yake hawezi yakalala, tofauti na mtu mwenye maziwa makubwa. Mwenye maziwa makubwa akishaanza kuwa na mtoto mmoja au wawili, maziwa yake yanashuka. Kwa hiyo yule mwenye maziwa madogo maziwa yake yanabakia pale pale, ila mwenye maziwa makubwa akishanyonyesha tu, akimaliza yanashuka.
Zinakuandala sasa.
Zinakuwa ndala, zinakuwa ndala au yebo yebo.
Sawa, asante, tuko pamoja. Mambo vipi?
Poa.
Na kuona uko poa.
Niko poa kabisa.
Hivi kati ya mwanamke mwenye maziwa makubwa na mwanamke mwenye maziwa madogo ni yupi anakuvutia uwe naye katika mahusiano?
Na mwenye maziwa madogo madogo.
Kwa nini awe mwanamke mwenye maziwa madogo na kati mwanamke mwenye maziwa makubwa yupo?
Na sitaki tu sasa maziwa makubwa. Nataka viziwa vidogo, ziwa saa 6 ndo mpango wa mjini. Hiyo ndo uhakika hiyo. Maziwa makubwa sitaki. Nataka vidogo vidogo. Ndo navyovitaka mimi.
Kwa hiyo wewe maziwa makubwa hutaki kabisa?
Sitaki kabisa. Sitaki kabisa, nataka vidogo vidogo ndo navyovitaka mimi.
Mambo vipi?
Shwari vipi?
Poa, nakuona uko poa.
Uko fresh kabisa.
Hivi kati ya mwanamke mwenye maziwa makubwa na mwanamke mwenye maziwa madogo ni yupi anakuvutia uwe naye katika mahusiano?
Mwenye maziwa madogo ya wastani, yani maziwa saa 6 yani yale ndo napenda.
Kwa maana hiyo mwanamke akiwa tu na maziwa madogo.
Na kwanza maziwa madogo yao yenyewe yamesimama, sio yao madogo tu. Inawezekana yao madogo lakini bado yamelala yani. Unajua yakiwa madogo afu yamesimama vizuri hivi, yani yanakuwa yanamvutia mwanaume.
Sasa mbona mimi nikikuangalia na kuona kama unapenda maziwa makubwa vile afu unaniambia maziwa madogo
Hapana, sio maziwa makubwa hana kitu chochote, hafai kwanza. Ndio, hafai. Maziwa madogo ndo wenyewe yale.
ya kuchoma choma unayoyapenda wewe.
Haya yanachoma choma. Safi kabisa.
Yakishafika kifuani, akisha kuchoma choma nini?
Zee. Anakukosha yani.
Haya,
Anakukosha, anavutia wanaume. Anakuwa kwenye ukari, lakini sasa akishalala, haina ladha tena. Hamna namna tena. Lakini sasa tufanyeje? Unakuta ndio hivyo. Wengi wao wanakuwa na maziwa yamelala, sasa utafanyeje?
asante, tuko pamoja. Mambo vipi?
Safi, nakuaje?
Poa, nakuona uko poa.
Ah, kabisa ni shokali.
Hivi kati ya mwanamke mwenye maziwa makubwa na mwanamke ambaye ana maziwa madogo ni yupi anakuvutia uwe naye katika mahusiano?
Ah, mwanamke ambaye ana maziwa madogo ndio ambaye ananivutia kabisa, ambaye naweza nikaishi naye, nikaweka, yani nikawa na ukaribu naye kwa sababu anakuwa na shawishi. Umeona? Ah, hivyo tu.
Anashawishi tu, kwa maana hakuna mangineo.
Hakuna mengineyo, kwa sababu mwanamke mwenye maziwa madogo kidogo anatia hamasa kwenye mahusiano. Sio unapata mwanamke kidogo ambaye ana maziwa marefu kidogo inakuwa changamoto sana. Hivyo.
Sasa mbona anasema kuonekana mwanamke ziwa na wewe unasema kuonekana mwanamke anatakiwa mwanamke awe na maziwa madogo ndo ambayo anakuvutia?
Inategemeana na mwanamke ana maziwa ya kiasi gani. Kuna mwingine ni madogo lakini bado yanaonekana saa 6 hiyo. Umeona? Na kuna mwingine yani kabisa unakuta ameshalala, yani ameshanyonyeshwa. Sawa.
Kwa hiyo maziwa ya kulala huyataki.
Ya maziwa ya kulala kipengele kwa mimi hamna. Siyataki. Siyahitaji kabisa.
Aya, poa.
Au sio?
Poa. Mambo vipi?
Poa.
Nakuona uko
Niko poa kabisa.
hivi. Kati ya mwanamke mwenye maziwa makubwa na mwanamke mwenye maziwa madogo, ni yupi anakuvutia uwe naye katika mahusiano?
Kawa ni mimi ni mwenye maziwa madogo.
Kwa nini akuvutie mwanamke mwenye maziwa madogo?
Maana yeye atakuwa yani maziwa yake atakuwa yako vizuri, sio yale maziwa makubwa. Maziwa makubwa anakuwa hayuko vizuri kwenye mapenzi. Mwenye maziwa madogo ndo anavutia, anakuwa anavutia hisia. Ndo yuko vizuri.
Kwa hiyo wanawake wenye maziwa madogo ndo wanafanya vizuri katika tendo la mahusiano. Kwa maana hiyo wenye maziwa makubwa.
Mwenye maziwa makubwa anakuwa mvivu sana. Hawezi mapenzi. Kwanza mwenye maziwa madogo ndo yuko vizuri, alafu yuko sharp. Alafu pia anavutia. Ukimwangalia ni mzuri, sio bonge kama wewe hivi.
Asante, tuko pamoja.
Hamna shida, asante.
Poa.